Bana mtazamaji wa Lokoma TV na Bona TV, niko na mama la matashtiti na mambo
Kumekucha. Una mambo mawili mawili huku koma huku Bona huku koma.
utajua jui.
Umetisha.
Umependeza bwana.
Asante na uzuri unachangia.
Kutoka sio mchanganyiko au?
Hii kutoka sio mchanganyiko, niwe mkweli kabisa. Nilikuwa nataka kuliuza ligauni. Nilivyojaribisha nikaona limenipendeza, nikaona nivae mwenyewe. Ili wigi nimetoa zawadi na my friend, my fans for English.
Wacha wewe.
Shabiki yangu.
Kiingereza kumbe siku hizi kinapanda.
But kinapanda but slow slow. Sio sana, usinipeleke last.
Okay.
Nipeleke kidogo kidogo.
Kwa hiyo slow slow lakini kinakuja.
Kinakuja, kinakuja, kinakuja.
Hivi ukitaka kumwambia mtu na samahani naomba unisaidie maji kwa Kiingereza.
Ah, please give me water. Yaani nimeingia Kimarekani ile water.
Kwa kumbe vitu vimo.
Vimo unanichukua mida sasa saba nini? Mimi vimo.
Kweli?
Kweli mimi nisoma mpaka form 2, bahati mbaya babangu akafariki nikakatisha shule.
Ukatisha shuka kwa sababu mzee alidanji au mambo yalikuwa
Alidedi, ilibidi familia niichukue mimi. Mambo yakawa magumu ndo nikaanza kulea familia.
Kaanza kumlea kina Dula.
Wote hawa wadogo zangu kwa afya zao nikawalea, maisha ndo hivyo. Kwa hiyo yani nina uwezo wa kusoma. Yaani nilikuwa na uwezo kichwani zilikuwa zinachaji, sema ndio hivyo nafasi sikupata. Ndio maana mimi wanangu naambia nyinyi mmepata nafasi, sisi tupo tunahangaika. Tunashoot, tunaongea, tunarekodi mpaka mikoa inauma. Ili tupate ada nyinyi mwende shule, someni. Kwa sababu sisi tumekosa nafasi hizo.
Sasa.
Hivyo, lakini nitajiendeleza zaidi kwenye English sababu nategemea kwa msanii mkubwa wa kimataifa international.
Kwa hiyo lazima lugha ipande.
Unaelewa? Kwa hiyo lugha ipande nitakuwa naongea na wazungu nini? Oh, Amina, it's coming. Okay, I'm coming from Tanzania. I'm perfect. So it's my whole. It's not too harsh. Yaani na Kiingereza nikikijua nitakiongea kwa maposta na nitalinga.
Utaringa.
Nitalinga, ukijua Kiingereza lazima ukiongee slow. Kiingereza huwezi kuongea kama unavyoongea Kiswahili chetu Kipogolo. Lazima ulinge, uslang.
Lazima uwe na swag.
Na swaga za Kiingereza nini, si unajua?
Watu wanajiuliza una watoto kibao, yani ukiamua siku kuwapost watoto wako, mimi hata mimi huwa nashangaa kweli hao wote ndo wanaye, mbona chuma bado haizeeki? Siri ni nini?
Siri ni kujitunza, mwanamke kujitunza. Ukishajitunza utapata wa kukutunza.
Okay.
Lakini usipojitunza huwezi kupata wa kukutunza. Kwa hiyo mimi najitunza, sina wanaume wengi nje. Yaani nina mimi na mume wangu tunapendana hivyo. Kwa hiyo ukitumika sana lazima uwe hivyo. Lazima uwe tofauti na watu watakuona unazeeka. Kwa hiyo siri kubwa ndio hiyo, wanawake wajitunze, wajue thamani yao. Bora ikaliwe na nyenyele.
Bora ikaliwe.
Na nyenyele.
Lakini sio watu wengine.
Sio kila mtu papa papa boda boda sio nani. Tulieni wadada wasichana, jua thamani yako utampata mwenza. Nilitulia kwetu Magomeni Kagera, nimempata mtu kanipeleka Mbezi, pepo unakovuma. Nyumba moja hapa nyingine kule, yani kakonga niko beach. Sio unaelewa? Uko vizuri kabisa.
Kuna watu wanasema kwamba ukiwa na ndoo sharti uwe na kidumu. Ndoo ikimwagika kidumu kinaweza kikakusuuza. Ina maana katika harakati zako Amina za toka utotoni mpaka umeolewa hujawahi kuwa hata na kidumu.
Mimi sina kidumu. Mimi niko mimi na mume wangu. Na toka usichana wangu sipendi tabia kuchukua mume wa mtu. Ndio maana hata mume wangu kama anachukuliwa kwa heshima sijui na asijitokeze huyo mtu na atakufa.
Okay. Utamroga, utamfanyaje?
Na huwa kweli mimi kwenye Ukewenza naigiza tu kwa sababu ni story. Story imeandikwa hivyo nimeigiza, lakini sio kwamba kweli naumudu Ukewenza. Sina moyo huo.
Moyo huo una.
Sina moyo huo na sihitaji Ukewenza, na mume wangu anajua.
Imetokea pa bahati mbaya mara mume kaamua kuvuta jiko, utamudu vipi hii situation? Utamroga mke mwenzio, utampiga au utamfanyia visa gani?
Ikitokea mume wangu ameoa mwanamke mwingine, mimi nitaondoka, sitoweza kuwa naye.
Kwa nini?
Kama nitakuwa naye basi kwenye hiyo jumba letu tutagawana vyumba. Mimi nitakuwa pale kwa ajili ya kulea watoto, lakini nitakuwa na mpenzi wangu mwingine.
Okay. Lakini pia
Yani huo ndio kweli.
DM zinakuja, watu wanakuapproach sana.
Watu ni wengi, kuna approach tena, usi approach kama mimi unanionaje? Yaani si approachike. Mimi na approachika, sivunji nazi, sinui kwa mganga kutaka kutongozwa, natongozwa wenyewe, yani natongozwa hatari. Gari zinagongana kaka, na sina mtako huo wa kutisha, lakini na nyota. Ombea nyota. Mwanamke sio ataka mwanamke nyota. Yaani ukiwa na nyota, kila mtu atakupenda.
Okay.
Kila kitu nyota. Ndio maana mtu akichukua nyota yako hamna kitu atakachokifanya.
Okay.
Amekumaliza. Kila kitu kinaanzia kwenye nyota.
Sasa.
Kwa hiyo na nyota kali ya kupendwa.
Okay.
Ya, na mume wangu anajua hilo kwamba yupo na kitu adimu akikishusha watu wamekaa hivyo wanamsubiria watakiokota.
Wanakipokea.
Sasa leo
Sasa kuna hao wanawake wengine wanaenda kufanya masaji, wanaongeza makalio, wanabadilisha mionekano ya rangi zao. Nia na madhumuni tu kupata wanaume. Kwa na wewe unaniambia kwamba siri ya mafanikio ya mwanamke kupendwa ni nyota. Sasa hawa mbona kama unaona kama wanajisumbua?
nyota.
Neno lako ni lipi kwa watu wanaongeza mashape na vitu kama hizo?
Washamba.
Washamba.
Huo ni ushamba.
Unaanzaje wewe na wewe kutoka Mungu amekuumba? Mungu ametaka uwe hivyo. Wewe Mungu ametaka ujue uwe kimo hicho. Wewe ungenizidi kimo ungenisumbua. Kwa hiyo Mungu anapanga kila mtu, amina, awe hivi, awe mrefu, awe hapa, awe hivi. Mungu yeye uwezo wake ni mkubwa. Yaani afananishwi na binadamu. Kwa unachokifanya ile ni kufuru. Ndio maana wengine wanalala huku vidonda vinaoza, wanalia tusaidieni, tuchangieni, tuchangie mtu kama huyo. Na msiniambie bali hizo. Huo ni ushamba na ni upumbavu, usifanye hicho kitu.
Sasa.
Acha Mungu alivyokuumba, nenda hivyo hivyo Mungu alivyokuumba. Ishi hivyo Mungu alivyotaka uwe. Ishi na rangi yako hiyo, ipendezeshe tu mpaka kirosheni kidogo. Unaona mimi ni mweupe. Siku za nyuma labda unaona weupe wangu ulikuwa uonekane kwa sababu nilikuwa sishiki hela. Sasa hivi na matajiri wengi. Na tajiri Cheni kwenye Kaza Moyo. Na tajiri Lamata kwenye jua kali. Mimi mwenyewe nina duka langu. Mume wangu na tajiri wangu pia. Anatega hela mezani. Kwa hiyo vitu vinne vyote chanzo changu cha hela. Kwa nini nisipate nani? Kwa nini nitanipaka losheni nzuri? Lazima nipake losheni nzuri, lazima ninunue losheni kali ambayo itanipendezesha, nitapendeza. Ndio maana sasa zinapendeza.
Okay.
Si unanielewa? Mwenye hela bwana aongopeki. Hata ukimwona panapita ni tofauti. Kwa hiyo mara ya kwanza vile ilivyokuwa zamani na sasa hivi vitu vile tofauti.
Okay.
Toka na Facebook yangu picha zangu zamani tofauti. Sasa hivi nimeng'aa.
Sawa, sasa hivi hapo hapo kwenye kung'aa hapo. Maneno mengi sana yanaenda kwa mdogo wako Dulla Makabila.
Kwamba kumekucha.
Dulla bwana mwanzo hakuwaga hivi, alikuwa sasa hivi anajichubua na vitu kama hivyo. Wewe unamjua mdogo wako tangia mdogo. Na wewe mwenyewe unasema una uweupe fulani hivi.
Ni kweli Dula anajichubua?
Kweli Dulla anajichubua au Dulla baada ya kupata hela ndo ule uweupe umekuja?
Sasa yule mimi sijalichunguza hilo jambo kwa sababu sikai naye. Na nilikuwa tunakaa wote Magomeni, bado sijaolewa na yeye bado yuko Magomeni. Nilikuwa nachungulia anachokipaka, sijakikutana nacho anachokipaka. Umeona eh? Ila kwa kung'aa kang'aa, inawezekana labda ni hizo hela naye anazoshika. Dulla anapata hela. Na hii sasa anapata hela zaidi yangu. Kwa hiyo labda hela hizo kishika, labda akapendeza, hela zimempenda, ajisikia la. Kuna mtu akiwa na hela asikia hata njaa, unajua.
Sasa.
Ukiangalia tu hela zako unajisikia umeshiba. Kwa hiyo hata Dulla akapunguza kula, kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunakula sana wote mimi na yeye. Sasa hivi kapunguza kutokana na kushika hela. Akishika hela ajikuta ameshiba. Kwa hiyo kwenye kujinani hapo nitafanya uchunguzi. Tukikutana tena nitakupa jibu kamili. Na jibu kamili.
Lakini unapomfahamu Dulla zamani na sasa hivi amebadilika.
Kang'aa.
Ameng'aa. Kwa hiyo au
Wewe ule uweupe wa kujichubua au wa pesa?
Mimi namuona kang'aa. Sasa kwenye kujichubua sabini nichunguze ndo nitakupa jibu.
Kwani mtu anajichubua ukitaka kumjua anakuwa na vitu gani ambavyo unajua kabisa wewe unajichubua?
Mtu ambaye anajichubua umu, unaona mikono, umeona mikono yangu ilivyo? Kwa kawaida, si unaona? Ina maana hiyo kutoka tumboni.
Hakuna sugu. Lakini Dulla kuna baadhi ya picha zake zilikuwa zinapostiwa na Stan Bakora, inaonekana kwamba magoti yana sugu, vidole kuna sugu, ila sasa hivi nahisi kwamba kuna mkorogo ambaye ameupata kidogo unamtakatisha.
Dulla
Amna Dulla. Yule ile miguu unajua alikuwa mtundu sana mdogoni. Alikuwa mtundu mno. Na hizi utundu wake ndo baadhi ya wanangu wamechukua utundu wa mjomba wao.
Okay.
Kwa hiyo vile mara kudondoka dondoka nini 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 hivyo. Kwa hiyo labda kupata zile alama. Mimi mwenyewe nilikuwa nazo, sasa hizi nafikiri zimefutika futika tu. Tunajua sisi wa dada tutazihangaikia mpaka zifutike.
Ndio.
Kwa sababu tunataka tuvae kidogo, siku nyingine unapiga kimini japo hata utokee kwa watu, utokee hata ndani kumtisha bwana nini. Unapiga kimini unazunguka zunguka. Kwa hiyo yule alikuwa mtundu sana, labda zile alama alama. Kwa hiyo hata kama ukipaka losheni kwenye alama mle lazima kutaonekana rangi yake tofauti.
Sasa wifi bwana amekuvua nguo.
je, kama
Kivipi tena?
Wifi amekudhalilisha. Video zimetrendi mtandaoni, yuko na Haji Manara.
Acha masiara.
Hujaona?
Mimi nimeona hivi nikiwa na shida ananitumia sana hela. Nikiwa kama na shida hela ananitumiaga miamala inasoma. Sasa na maana au ndo yani sielewa maana yake kwamba
Wifi bwana amekudhalilisha, inasemekana kwamba hivi sasa anatoka na Haji Manara, na kuna watu wanasema kwamba uchumba wao una muda wa miezi miwili mpaka hivi sasa.
mimi nasikia kaka yake.
Kake kuvuana viatu.
Nasikia kaka yake.
Manara anampost na anaandika caption kwamba ngozi ya peponi utantoa roho mimi zai. Manara mwenyewe anamposti kwenye page yake.
Maneno haya.
Kamvua viatu usiku wa Wasafi.
Nimezalilika mimi.
Amina.
Fesi langu nitaliweka wapi mie? Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo.
Mambo ndio hayo bwana, mambo mazito.
Mambo ni moto.
Na dada, ulituahidi kwamba utamrudisha kwenye ndoa.
Atarudi sana zunguka tu, kwani yeye Dulla hana mtu? Si atakuwa na watu wake huko sengine na yeye. Kwa hiyo mizunguko yao wazunguke, lakini wale watakuwa pamoja. Si mizunguko tu ya kawaida. Mimi mwenyewe kama sijamjua mume wangu nilizunguka zunguka. Baadaye nikaja nikakutana na yeye tumefunga ndoa maisha hivyo. Kwa hiyo yule ni wa kwake. Acha azunguka kama kaenda huko Dulla naye azunguka akatafute mchina sijui nani. Mwisho wa siku atakutanishwa watarudiana.
Lakini wifi yako anasema kwamba Dulla ndo alilazimisha ndoa, mara sasa hivi akihojiwa anasema amfahamu Dulla, hajawahi kuwa na huyo mtu. Mambo ni mengi sana.
Anasema amemharibia CV.
Yani hapo si ndio kwenye hamna CV mtu anaharibiwa. Ila hiyo yote kwenye mizunguko yake.
Ndo anahisi labda hicho kitu atahisi yeye kwenye mizunguko yake anayozunguka. Lakini mwisho wa siku anamjua ni mume wake alimuoa kwa ndoa na walikubaliana. Mtu sasa hivi hamna ndoa za hivyo. Ndoa za kulazimishwa zamani huko, enza mabibi zetu ndo watafutiwa mchumba umjui, unakuja kukutana naye ndani huko, jambo linakuwa jambo kama zito, unakimbia kama unaliweza unalimudu au unalivumilia hivyo. Lakini sasa hivi ndoa watu wanakubaliana, tena wengine tayari wameshatembea. Unaona sasa hivi hakuna harusi, kuna ndoa. Zamani watu ndo kuna harusi, mtu analazimishwa, sikupenda, ila baba yangu ile familia naipenda, familia ya cha Mungu ananiozesha. Lakini kwa sasa hivi hakuna mtu anayelazimishwa kuolewa na mtu. Watu wanakubaliana.
Kwa hiyo walikubaliana.
Tumeelewa. Wale walikubaliana. Ila ndio hivyo, shetani ibilisi kashaingia. Mambo mengi yatasemekanika. Kesho kesho kutwa Dula ukimuuliza atasema simjui Zai, na wewe ukimuuliza simjui, simfahamu, sije kumuona. Ni maneno tu, wanajuana vizuri, kawahi kumuona, Zai anamjua Dula, na yeye wanajuana na waliishi wala kitanda kimoja, yule mimi namjua alikuwa ifi yangu.
Unahisi Dula anajisikiaje sasa hivi baada ya kumuona Zai na Manara?
Ah, hawezi kujisikia vizuri kwa kweli. Mimi tu najisikia vibaya, Dula atakuwaje? Maana ndio anatoa mali yake.
Baada ya kuziona zile picha, yani zile video, moyo wako ulikuwa unazungumza nini?
Ndio nasemaje? Mimi nimejisikia umestuka, sijaongea na mtu nyumbani, watu wamenisonga kwa sababu nyumbani watu wananijua mimi nampenda Zai. Basi mume wangu akachukua ile picha kwanza kabla hajarudi kazini kanitumia pia. Kanitumia katika video. Nikamwambia baba hiyo nini? Wewe hujaona hapo? Nikamwambia wewe sijaona. Una shida macho. Narudi nikirudi nyumbani nikitoka kazini nitakuonyesha. Ametoka kazini kachukua ule msimu wake ule, kaweka kitu pale kwenye kiti. Kaa na ule mvideo unaonekana. Basi najipitisha pitisha. Hao watu wa nchi hii kwani? Maana sinajifanya bana kama mzungu. Akaniambia hii Tanzania, akasema kumbe hii Tanzania kuna watu. Bwana wewe usijisahau jambo ndo hilo. Wamenicheka, watoto zangu wananicheka, mama uko unamfagilia, jamani niacheni.
Kwa hiyo unaweza kusema Zai amekudhalilisha,
Ah, kwa kweli kwa kiasi fulani yule mtoto kanzalilisha.
Umemtafuta labda kumuuliza
kakuvua nguo,
Ah, sijaongea naye kusema kutoka tukio la video lilivyopostiwa nimepata ganzi. Mimi nina ganzi mwili mzima.
lakini moyo wako bado haujafa kwa kumpambania na kumpenda.
Nampenda. Moyo wangu haujafa, nampenda, nampenda mno. Nampenda mno.
Nini ambacho kimekushawishi hasa wewe kumpenda yule binti? Kwa sababu Dula kuna binti ambaye aliweza kuzaa naye na mambo yaliyozungumza kama mengi, na wewe pia ukaonesha kumpambania yule binti. Lakini sasa hivi kama umemtema hivi, umehamia upepo kwa Zai au rangi
Sijamtema yule dada, bado niko naye. Yule dada bado niko naye, rafiki yangu. Yule wa mwanzo. Amekuwa rafiki yangu, amekuwa kama mdogo wangu. Zai nampenda, na roho nzuri. Kwa kipindi alichokaa na Dula hakutuonyeshia ubaya. Tulikuwa tunaenda kwake tunakula pilau, sio sema pilau.
pilau.
Pilau. Yaani mpilau, mji pilau, minyama mingi kushinda mchere. Juisi nzito. Ni mtoto kwa kweli tunamshukuru. Watu wanakunywa pombe na crates anaweka pale, sio vibia viwili vitatu. Na hapo saa nyingine Dula kasafiri, bajeti zake tu mwenyewe amepewa, anatoa, anatupenda mpaka kesho. Ana upendo sana yule mtoto. Kwa hiyo mimi alinionyesha mapenzi, mimi nikampa mahaba. Mahendo. Kwa hiyo mahaba kutoka ni ngumu, mahaba ni mazito. Ila yeye aliweza kuonyesha mapenzi, mimi nikampa mahaba.
Wifi wewe umeonekana ni wifi wa kitofauti kabisa na mawifi wengine.
Yeah.
Au kuna mrogo umepita?
Hamna hajaniroga kokote, mimi mwenyewe mwanga tayari. Hawezi kuniroga hata siku moja, hawezi kuniroga mimi, sirogeki. Ndugu zangu wanaofikiria kuniroga mimi, napoteza hela zenu, mtaongopewa tu, sirogeki kwa sababu mimi mwenyewe ni hatari.
Gwiji
Bala, bala. Na majini kama 21.
labda wakati unamuita wifi bwana, naomba ndoa irudi na vitu kama hivyo, wakati mnaongea, yeye alikuwa anakupa majibu gani ambayo alikuwa anakupa moyo?
Hakunipa majibu sana, alikuwa tu yuko 50-50. Kama yani yuko katikati tu. Hajasema kabisa sitaki au nataka, yupo tu kawaida.
yupo katikati, haeleweki.
Yupo tu kawaida. Yani yupo tu kawaida.
Kwa unavyomuona unahisi Zai bado anampenda Dula? Kwa sababu ukimwangalia Dula bado ana mapenzi makubwa na Zai.
Wanapenda.
Wewe unamuona Zai anampenda Dula?
Wanapendana. Utakuja kuniambia siku. Nimekaa hapa mimi, Mungu anipe uhai tu. Mtakuja kuniambia wanapendana. Haya mambo ya katikati kama ni mizunguko tu hii. Mimi mtu mzima najua mizunguko, mwenyewe nishazunguka. Kwa hiyo haya mambo ya kawaida. Mizunguko tu hii, lakini atakuja atatulia sawa nke.
Kwa nini labda tunamuona Dula akiwa yuko innocent sana, hajatoa neno lolote la kusema kwamba nimejuta kumuoa wala kuonekana na mahusiano mengine, lakini Zai tumeshaweza kumuona na mahusiano akisema kwamba najuta kuolewa na Dula, ameniharibia CV. Unahisi kwa nini labda Dula yuko upande huo, Zai yuko upande huu huku mwingine?
Mwanaume na mwanamke tofauti. Hata ndani ya nyumba mkigombana mwanamke na mwanaume, mwanamke sauti yake itasikika.
Dirishani kila mtu atasikia, tofauti na mwanaume. Mwanaume taratibu tu, mimi nimekwambia mambo sipendi hayo. Lakini mwanamke, kwa hiyo sisi ni watu ambao lazima utaona vitu kama hivyo.
Bipolar 27.
Yeah, of course. Hapo nimekupata.
Huenda Zai anafanya vile kwa kumuumiza tu Dulla labda.
Yote yanawezekana, lakini wewe usimia moyo wa mtu. Inawezekana mwingine ndio amemove on moja kwa moja au mwingine anamuumiza, kwa hiyo yote yanawezekana. Niko 50-50.
Wifi kama wifi.
Wifi kama wifi, wifi wa taifa, wifi wa dunia, sina baya mie.
Hujarogwa.
Dulla alete mchina anayekula nyoka, mimi naye. Akileta muhindi anaimba songi Mary Patikare, Dulla mimi naye. Akileta Masai analuka yeah. Dulla mimi naye, yule ni ndugu yangu, udugu wa ufi, udugu wa wazazi wetu ametuunganisha, wao ndo walozaa, tuko pamoja, niko pamoja na ndugu yangu alipo na mimi nipo hapo. Akirudi kwa Zai haya, akitazama mwingine sawa. Kaka niko na wewe.
Amina, wakati Dulla anafanya harakati zake za muziki wa Singeli alikuwa anatarajia kusainiwa pale Wasafi, lakini mwisho wa siku ikatokea sintofahamu, ndo hivyo. Lakini juzi tumeona D-Voice bwana ametambulishwa. Yaani matukio juu ya matukio, yani moyo wako unazungumza nini yani?
Moyo wangu uko sawa kwa sababu kila jambo Mwenyezi Mungu analipanga. Mimi mwenyewe labda kabla sijakuwa na mume wangu nilipanga kuwa na mahusiano na mtu mwingine ambao tukapendana wenyewe, tupendana labda vipicha picha nini, wewe ndio utakuwa wangu, lakini Mungu anapanga kila kitu. Akasema no, wako wewe huyu wa kufanana naye. Kiishi na mtu miaka mingi mmefanana huyo. Ananijua mapungufu yangu, anayavumilia. Umeona tunaishi, watoto wanakuwa. Kwa hiyo yule kutokuwa kule, kila kitu Mungu anapanga, hakumpangia yule awepo kule. Na hata hapa alipo hayuko pabaya. Mdogo wangu yuko vizuri. Sijui unanielewa?
Yuko vere.
Ana njaa, ana tatizo.
Vibunda anavigusa.
Na anajua hasa. Dulla anajua kuimba, anajua kutunga, anajua kuchora, anajua kuigiza kama kwa mjui. Anajua kuimba, anajua kutunga nyimbo, anajua kuchora. Anaweza kuchora hata hapo umekaa wewe. Anajua kuigiza, ana vipaji hivyo vinne ambavyo Mwenyezi Mungu amefanyaje?
Vitano, vinne amempatia.
Mungu amemchagua yeye. Wakati tunamlea, wakati niko naye na kuwa naye, mimi namuona dogo moja tu bana mpateke nini, lakini kumbe nilikuwa nalea mtu mkubwa, yani niko naye, yani ni mtu ambaye fulani, yani ana kipaji. Kwa hiyo sio kwamba WCB labda ndio usipokopo kule ndio maisha yako yamekufa sijui. Hamna. Huko huko aliko amezungusha kiduara chake ndani ya mwenyewe, kiduara chake anakicheza na wanasikia wao, hata kama hawajamchukua wanasikia na wanajua makabila ni nani na wanajua kazi zake na ni nzuri.
Kwa salamu wanazipata.
Salamu wanazo na wanamfahamu, ana uwezo.
Okay.
Si umeelewa?
Kuelewa?
Ana uwezo.
Ana uju.
Anajua, sio kwa kubahatisha.
Bwana, mimi nishukuru sana kwa muda wako.